Hey guys, without wasting time, today we're gonna look about the difference between rich people and poverty people. Tofauti kati ya maskini na matajiri iko wapi?
Masikini na tajiri wote ni sawa.
Eh? Unasemaje?
Ni watu sawa.
Wewe vipi bwana? Eh, hebu toka, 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 toka. Linganishaje tajiri na maskini? Toka bana. Hivi wanajua thamani ya pesa kweli?
Pesa zina wenyewe wewe.
Sasa si ndio nashangaa au nyie wakati mnakuwa mlikuwa wazazi wenu walikuwa wanaambiaje hasa kuhusu matajiri, pesa na umaskini?
Walisema pesa ndiyo kila kitu duniani.
Sasa huyu, what's wrong with him? Anyway, kama mnavyojua wanaume tumeumbwa na shida.
Hatuna unafuu, kila siku kuhangaika.
Tena ni shida kubwa sana, na umaskini ndo umekuja ukaleta classes kati ya watu wenye pesa na watu wasiokuwa na pesa. Imekuja ikaleta matabaka. Umeona? Kwa hiyo simu inaingia. Hello. Mama kwa shikamoo. Sijambo mama. Una shida na hela? Eh, mbona niko ovyo sana? Umekwama sana. Sasa mimi nitasaidia. Mume wako ana kazi gani? Sasa mimi nitawezaje kusaidia kulea wa familia zote hizi? Nilee mtoto wako nikulee naye? Ah, mimi sina hela bwana. Wewe mwambie mume wako. Mume wako kwanza nikusaidie nikutumia nitakuwa nimeingilia majukumu ya baba mkwe wangu. Ah, mimi sio kituo cha msaada mama mkwe. Sina hela na kipindi gumu zaidi. Amekata. Samahani, nimeingia interaction kidogo. Mama mkwe alikuwa amepiga simu. Nimeona tu leo nimtolee uvivu tu ni mchane kwa sababu imekuwa na mara kwa mara kikwama na nitafuta mimi.
Kosa kubwa sana kumtukana mama mkwe wako.
Unasemaje?
Kosa kubwa sana kumtukana mama mkwe wako.
Lakini si ni mama mkwe tu, sio mama yangu mzazi, ni mama mkwe.
Mama mkwe wako ni sawa na mzazi wako.
Sharibu tayari, sijui atalifanyaje. Lakini sasa mimi nitawezaje kulea watu wawili, mama na mtoto wake?
Jasho la wazazi kuwalea ni nani atawalipa? Hili ni swali.
Je lui ai dit aime-moi, prends-moi dans
Lakini sijatajirika bado, sina pesa za kumsaidia kila mtu.
Utajiri ni mpango wake Mungu.
Du. Sasa nifanyeje? Au nimtafute nimwombe msamaha? Hapana, hata nielewa. Au basi fanye hivi, hebu jaribu kumpigia kwa namba yako, ongea naye, mwambie tu sisi ni vijana na nimekosea kama wanavyokosea wengine. Jaribu kuniombea msamaha, tuone anasemaje.
Sawa.
Eh, maisha haya shayatiringanya tayari kama mama mkwe, sijui kama ataelewa. Eh, mpigie. Na mke wangu akijua tatizo. Ni anasemaje?
Pia nalia.
Oh my God. Nimeshajichanganya.
Haya yote ni matatizo.
Ni matatizo ndiyo. Sasa unasema hivyo kumaanisha nini? Au hujui kama ni matatizo? Unajizubisha eh?
Ninamaanisha unapomtukana mzazi unasahau kizazi ulichonacho nyuma.
Ina maana mimi nimemuoa mtoto wake. Kwa hiyo kumuoa mtoto wake ndo nibebe na majukumu ya kwake pia au?
Wale wanapopata shida saidia usiwatenge.
Eh, nimejifunza kitu.
Mzazi wa mwenzako pia naye muone wako.
Sema we hapo tajaribu kuongea naye na kama hata Najaribu kuongea naye na kama akinielewa, I hope this thing haitakaijirudie. I learned something.
Nikisikia taarifa hizo naingia mara moja na defender.
Eh, yamekuwa hayo.
Je lui ai dit aime-moi, prends-moi dans tes bras et je n'ai plus personne. Et ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps.